Mtazamaji wa Mpenja TV, niko na Bukuru Elias hapa na imani hili jina si ngeni, atuambie taarifa tofauti tofauti, na imani ni miongoni mwa watu ambao watatupa taarifa za kina zaidi kutokea kule Burundi. Naitwa Latifa Mwana Anafi, ni shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Unatazama Mpenja TV. Bukuru, habari yako?
Ya, niko vizuri kabisa na nimeweza kuwasili salama hapa jijini Dar es Salaam.
Nataka kusikia ile mimi ni Bukuru Elias nikiwa hapa Dar es Salaam, ile kwa namna ambavyo unazungumzaga.
Ya, kwanza niwashukuru sana kwa sababu naipenda sana Tanzania kwa sababu ni kama nyumbani, wazazi wangu wote wapo Tanzania, wadogo zangu, kwa hiyo ni jambo zuri. Labda hii ni style kwanza ambayo nilifundishwa na mtu kabla sijaingia kwenye swala zima la utangazaji, kwa hiyo nikatrainiwa na mtu fulani, baadaye ndio nikawa natumia style ambayo naitumia. Ni style ambayo niliipenda, japokuwa hata mimi huwaga naikataa sauti yangu. Naikataa, lakini watu waga wanaipenda. Japokuwa mtu waga si sana anapenda vitu vya kwake, lakini ni kitu ambacho mashabiki wametokea kukipenda. Yeah. Mechi imemalizika hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kati ya timu ya taifa ya Burundi pamoja na Cameroon, bao ambalo limeweza kupatikana kipindi cha kwanza cha mchezo wa siku ya leo ni katika kuania kufuzu katika mashindano ya AFCON nchini Ivory Coast kwa mwaka ujao, Burundi ikiwa imetoka sare mchezo mmoja na kuweza kufungwa mchezo mmoja katika mechi mbili ambazo imeweza kucheza. Dakika 90 zimekamilika, Burundi 0 huku Kameruni ikipata bao moja na kuweza kuondoka na alama tatu katika mchezo wa siku ya leo. Nikidunda dunda kutoka hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Bukuru Elias Danieli.
Asante. Watu tunataka kufahamu kuhusiana na Saido Ntibazonkiza kuachana na timu ya Young Africans. Vipi kule Burundi? Hakuna tetesi zozote ambazo zinamhusisha na timu yoyote kujiunga kutoka Burundi?
Ya tetesi ambazo zilikuwa zinamhusisha Saido Ntibazonkiza ni kuweza kuelekea katika klabu ya Simba, lakini hadi kufikia sasa bado hatujajua mustakabali wake ataweza kuelekea katika klabu ipi, japokuwa pia aliweza kuhusishwa na timu ya DTB ambayo kwa sasa hivi imeshabadilisha jina na kuita Singida Big Stars, lakini pia kuna kuweza kuelekea kule nchini Qatar. Hadi kufikia sasa tumesubiri kwanza tuangalie msimu wa Tanzania utakapomalizika ni wapi ambapo ataweza kuelekea, lakini sina uhakika sana ataweza kuelekea wapi, lakini Simba ndio ambao wana asilimia kubwa ya kuweza kumchukua mchezaji. Si Saido tu Ntibazonkiza, kuna Mkombozi Derrick huyu mchezaji nambari 4 beki ambaye anaitumikia timu ya Nkana FC. Taarifa za chini chini ni kwamba bado kuna viongozi ambao wanamsaka mchezaji huyo kwa udi na uvumba ili aweze kuitumikia kwa msimu ujao 2022 2023.
Tunapenda kufahamu pia wakati anacheza kule Burundi, ilishawahi kutokea taarifa ya utovu wa nidhamu kwa Saido Ntibazonkiza na alipewa adhabu gani kama ambavyo hapa Tanzania ilitokea?
Ya, ni mambo ya kimichezo ambayo huwaga yanatokea kwa upande wa wachezaji, lakini aliwahi kufungiwa kutoitumikia timu ya taifa ya Intamba Murugamba na akafungiwa kutoitumikia, lakini baadaye rais wa shirikisho la soka nchini Burundi Mheshimiwa Reverend Ndikuriyo akasema kwamba acha tuweze kuwarudisha kundini kwa sababu ni watoto wa taifa la Burundi, ni watoto ambao wanaipambania Burundi. Baadaye kabla hajaweza kuondoka madarakani akaamua kuwasamehe, wakarudi kundini. Haikuwa tu Saido Ntibazonkiza, walikuwepo pia wachezaji wengine ambao waliweza kufungiwa, kina Kadogo pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji, lakini baadaye rais wa shirikisho akasema kwamba acha tuweze kuwaachia waweze kurudi dimbani, na baada ya kuweza kurudi ndani ya dimba akaweza kufanya maajabu na timu ya taifa ya Intamba Murugamba kwa mara ya kwanza ikaweza kufuzu katika mashindano ya AFCON nchini Misri.
Moja ya vitu ambavyo tunapenda pia kufahamu wachezaji kutoka kule Burundi, tunafahamu kocha wa Young Africans anatokea kule Burundi, anaifundisha Young Africans. Tunaelekea mwishoni mwa msimu, hakuna tetesi za wachezaji hatari ambao wanahusishwa kuja kujiunga na Young Africans kutoka kwa Burundi?
Ya, Kwa msimu ambao umemalizika kwa upande wa Burundi, hakuna wachezaji wakubwa ambao wameonyesha cheche ambao wanaweza wakaletwa katika timu za Tanzania. Hatuwezi tukawa wanafiki kwa kitu kama hicho, lakini wachezaji ambao huenda wakaweza kuonekana kwa upande wa klabu ya Yanga kwa msimu ujao ni pamoja na Abedi Grimana, anaitumikia timu ya Kiyovu Sport ya kule nchini Rwanda, lakini pia kuna Pichu pia yupo kule nchini Rwanda katika timu ya Kiyovu Sport. Hizo ndio tetesi kwa asilimia fulani huenda tukaweza kuwaona hapa nchini Tanzania kwa msimu ujao.
Hatari zaidi hapo.
Hasa ni hatari kabisa, lakini ni kazi kubwa ya Burundi. Tuna vipaji ambao na tuna wachezaji ambao wanafanya vizuri kwa upande wa Burundi, lakini pia ni nchi ambayo kwa ukanda wa Afrika Mashariki na wachezaji wengi ambao wanatumikia hapa nchini Tanzania, lakini pia si wachezaji tu, hata kwa upande wa makocha na marefari pia tunafanya vizuri kwa upande wa Afrika Mashariki. Ukiangalia makocha ambao wanafanya vizuri ni Cedric Kaze, lakini pia kuna Etienne Ndayiragije pia aliwahi kufanyia kazi hapa nchini Tanzania. Si hivyo tu, hata Bahati Vivie baada ya kuweza kuondoka katika timu ya Azam akaweza kuelekea katika timu ya Biashara Mara United, baadaye pia ameweza kuondoka. Kwa hiyo tuseme kwamba kwa upande wa Burundi tuna hazina kubwa ya vipaji, japokuwa bado swala zima la kifedha, huwezi ukacheza soka vizuri bila kuwa na fedha, lakini pia huwezi ukafanya vizuri hata kama una fedha kama una wachezaji wazuri. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa ni vice versa. Kwa upande wa Burundi tuna wachezaji lakini hatuna uwezo vizuri kifedha, lakini kwa upande wa Tanzania hawana wachezaji wazuri lakini
Wa Tanzania?
hawana wachezaji wazuri lakini wapo vizuri kifedha.
Mchezaji gani wa Tanzania ambaye anaimbwa sana kule nchini Burundi?
Labda ni wachezaji ambao wanatoka nje ya Tanzania lakini wanacheza hapa nchini Burundi.
Wa Tanzania hamna ambaye anaimbwa.
Kwa upande wa Tanzania wanampenda sana John Raphael Bocco. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaheshimika sana pale nchini Tanzania, lakini pia kuna Faisal Salum Mtoto pia ni miongoni mwa wachezaji sana ambao wanapendwa pale nchini Burundi na wanafanya vizuri na ni kivutio kwa upande wa wachezaji pale nchini Burundi.
Asante Bukuru.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Mpenja TV, ni Bukuru Elias huyu akielezea mawili matatu yanayoendelea pale Burundi. Ametaja aina ya wachezaji ambao wanaimbwa sana na wananchi wa Burundi. Ameweza kutaja pia tetesi za usajili kule Burundi wa wachezaji ambao wanahusishwa kuja hapa Tanzania. Amewataja hapo. Naitwa Latifa Mwananafi, naweza kaniita shabiki machachari. Nikukumbushe tu Mpenja TV tunapewa nguvu na K4S Security, mabingwa wa ulinzi hawa nchini Tanzania. Hakuna zaidi yao. Wafuate pale Instagram, wanapatikana kama K4S Security. Lakini pia napewa nguvu kubwa na Mapembe Lokago, wauzaji na usafirishaji wa mizigo kutokea kule nchini China. Kama una mzigo wako upo kule China, unaweza kuwasiliana na Mapembe Lokago. Lakini pia tunao Josen Traders, hawa na wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama misumari, tiles, misumeno na vitu vyote ambavyo vinahusiana na ujenzi. Lakini pia tunao Vunja Bei, miongoni mwa kampuni bora sana Tanzania ambayo inauza na kusambaza jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Tunao pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vikali kama ambavyo wamevaa Albert Mringo hapo. Anacheka. Lakini pia tunao GF Truck, wauzaji wa malori aina ya 4, lakini pia mitambo ya aina ya XCMG. Mpaka wakati mwingine, mwana michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.